Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na kocha wa kimataifa Super D ambaye ndio mratibu kamili wa pambano litakalofanyika siku ya kesho hapa ukumbi wa CCM Manyara. Hapa napiga naye stori mbili tatu ili aweze kutuambia maandalizi ya pambano jinsi lilivyo na namna na jinsi yalipofikia na nini kinachotegemewa kufanyika siku ya kesho. Mambo vipi?
Mambo safi tu.
Kazi kazi.
Mambo safi, mambo ye kazi kazi hapa. No pain no gain fight night imepamba moto na kesho ndio siku yetu. Naitwa Rajabu Muhamila Super D, ni kocha wa kimataifa, ni promoter wa mchezo wa masumbwi nchini Tanzania, na kesho tutakuwa jumla ya mapambano 25 ambapo tutaanza saa 11 kamili mpaka saa 5:30 tunatarajiwa kumaliza. Mbali na hivyo tunatarajiwa kuwa na mgeni rasmi meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto ambaye ni diwani wa Vingunguti. Kwa hiyo kesho tunatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Na kingine ni kwamba katika harakati hizi za kucheza ngumi hizi ambapo baadhi ya mapato tutampatia mtoto wake alikuwa bondia marehemu Vincent Mbilinyi.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na pambano ambalo lilikuwa main card kati ambayo yani tuseme yani pambano rasmi kati ya bondia Meshaki kutoka mkoa wa Mbeya na ambaye alikuwa anacheza na Pius Mpenda wa hapa nyumbani Dar es Salaam. Vipi hilo pambano lipo au alipo? Kwa sababu tunaona Pius Mpenda amepima uzito na bondia mwingine tofauti na Meshaki.
Kifupi hiyo inatokeaga kwamba Meshaki Mwankemwa watu wanasema ameingia mitini, ameulaza. Na sometimes nilikuwa nampigia simu wiki nzima lakini simu yake haikuwa haipatikani. Kwa hiyo tumembadilishia katika mkataba yangu kuna bondia mbadala. Kwa hiyo kapewa bondia mbadala ili acheze siku ya kesho. Na kitu kingine ni kwamba hii inatokea hata duniani huko kwamba mtu akiwa ameumia mazoezini anabadilishiwa bondia ili mradi pambano liendelee. Na kingine ni kwamba pambano hili litakuwa chachu kwa Pius Mpenda ambaye tayari yupo katika listi yangu na kuendelea naye kuwa naye ambapo nitakuwa namtayarishia mapambano kila wakati kupitia Super D Boxing Promotion. Hivyo naomba wadau wasiofu waje watunge sapoti kwa njia moja au nyingine ya kulipa kiingilio na kuja kuangalia ngumi ambazo zenye ubora wa kimataifa. Ukumbuke bondia anayecheza na Pius Mpenda naye ni mzoefu. Kwa hiyo kazi kazi.
Vizuri sana. Bana, niko na kocha wa kimataifa hapa Super D akiripoti namna na jinsi pambano litakavyokuwa hapa ukumbi wa CCM Manyara. Kwa maana hiyo sasa Pius Mpenda sasa hivi anacheza na Kalage Suba, sio?
Pius Mpenda Kalage Suba watacheza raundi 8 katika pambano la kesho na shughuli itakuwa pevu. Na mbali na hivyo yupo hapo mabondia mashuhuri akiwemo Anwar Mlawa, Ibrahim Makubi, Idi Pazi, kuna bondia mwingine anaitwa Jitu Rajabu, kuna Mohamed Muunzi na mabondia kadhaa. Wote watakuwepo kesho kwa sababu hili pambano limeandaliwa takriban miezi 4 iliyopita. Kwa hiyo shughuli ya kesho si mchezo. Najua mabondia wote watakuwa wamefanya mazoezi vizuri, wako tayari na hapa wanapimwa afya zao na Donald Madonna. Ikumbuke kuwa Super D Boxing Promotion si tunaendeleza vipaji. Nadhani mabondia uliowaona wote sio kusema wale ambao wanajulikana, na mabondia ambao wapya na mabondia wenye talent na mabondia wenye haki ya kucheza na maendeleo. Ikumbuke, angalia hapa jinsi kulivyo hapa. Na Coach Camp wamekuja na mabondia karibia 6 lakini hawajapata nafasi na wana moyo wa kucheza. Na kingine ni kwamba napenda mabondia wa Knuckles Camp wacheze, ila sasa ndo nafasi hakuna.
Ya, nikiripoti kutoka hapa ukumbi wa CCM Manyara, Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.